Kuna mzee mmoja anaitwa Mtaalamu. Mzee Mtaalamu alikuwa mkulima. Siku moja mzee Mtaalamu alienda shamba, ila ghafla alirudi anaumwa. Watoto wake wakampeleka hospitali, baada ya vipimo ionekani homa. Watoto wake wakapatwa na mshangao, wakajiuliza nini kinamsibu baba yao.
Mtihani gani?
Baada ya siku kusonga mbele, mzee Mtaalamu hali yake bado iko vile vile, hakuna nafuu inayopatikana. Kimtazama anatia huruma, watoto wake hawajui cha kufanya.
Lati! Shakira!
Be!
Ah.
Baba, ndio umefikia kwenye hali ngumu kiasi hiki? No.
Kama unavyoona mwanangu, ishakuwa mtihani.
Mwenyezi Mungu, naomba unijalie baba yangu apate kupona kwa haraka. Ngoja nikupeleke msalani basi baba.
Hivyo mwanaume, una shida gani lakini? Yaani vitu vyote ambavyo nakufanyia, nakupa unachokitaka, unavaa unapendeza, yote ni kwa sababu yangu mimi. Lakini bado unakaa, unaenda kukaa mikorosheni na wanawake ambao hawaeleweki, unanichiti mimi. Kweli? Yaani mimi nilikuwa nawaza hao ambao walikuwa wanasema wanaume wote ni mbwa. Nilizana nakosea. Ila mwanaume wangu wewe ni mbwa mara 100.
Umemaliza? Umemaliza na kuuliza? Unaniita mimi mbwa, si ndo maana yake? Sawa, kama unajua mimi mbwa, kwa nini una force mahusiano kwa mbwa? Ina maana wewe unatembea na mbwa, si ndo maana yake? Sikia nikwambie kitu kimoja. Kwanza wewe unataka kuwa na mimi, mtu wenyewe haueleweki. Kwanza unajiuza, ubanda na wewe, pombe, vitu vikali vyote unatumia wewe, alafu unataka mahusiano na mimi. Hivi mwanaume gani ambaye ataweza kuwa na wewe? Mwanaume gani ambaye atakuwa na wewe kwa mazingira yako ambayo umejitengenezea? Oya, mimi brand utaniulia brand yangu. Si unanielewa? Mimi sikukubali wala nini. Yaani sikukubali hata kidogo, yani kutegemea na mazingira yako ambayo unayo. Yaani sikukubali. Wewe jichenge, usinifuatilie. Na mimi nikitoka hapa sitaki unipigie simu, sitaki unitafute kwa namna yoyote, na hata kuja hapa nyumbani kwangu hapa usije. Ukikanyaga hapa nyumbani kitachokukuta usishangae. Oya, sipendi shobo na watu kama nyinyi. Sema mimi nakaa na wewe kwa sababu ya visenti visenti tu vidogo ambavyo unanipa. Sio labda nakupenda au nakufagilia sana. Wewe chula tu ambao upo tu, hauna mpango wowote. Alafu unakuja nyinyi unajialishia maneno mengi. Hivyo unadhani upo kwenye akili yangu, si ndo manake? Achana na mimi, sitaki unifuatilie kuanzia leo. Sawa?
Kakaangu huyo. Karibu.
Asante.
Karibu ndugu yangu.
Asante.
Habari za mjini?
Mjini pazuri kama unavyoona hapa, gold gold na silver silver nini.
Naona umekuja na chombo. Ni ya kwako hii?
Mimi sasa hivi kule Doni na sijajipoteka. Nawaza hapa nikija tena raundi ijayo. Unajua? Nije nikiwa nimetembelea matako, yani namaanisha nakuja na mkoko. Unajua bwana, nilikwambia tumedaa kule, tukaishi mjini, tukaishi Dar es Salaam, ila wewe ukapuuzia. Umeona bwana? Kwa mimi nimeenda kule bwana, nimejibajeti bajeti, napata 5,000 kwa siku, natumia 4,900 na 100, na bajeti mpaka nimenunua pikipiki hiyo. Lakini raundi ijayo nakuja nimekalia matako hapo. Yaani nakuja na koko.
Karibu.
Asante.
Baba yuko ndani.
Mjini hapo Ngopi.
Wewe vipi? Achana na mimi, usinishike, usinishike.
Naomba unisikilize. Sawa. Yaani mimi sijui cha kufanya. Unajua mimi ninavyokupenda. Basi naomba nisamehe. Mimi siwezi kukaa mbali na wewe hata kidogo yani. Yaani kukupaniki ni maumivu tunayopitia. Wewe ni mwanaume wangu nakupenda kuliko kitu chochote. Sasa leo nakukuta vile na mwanamke mwingine. Hivi unafikiri mimi najisikiaje? Tafadhali naomba unisamehe mimi.
Nikusamee kwa lipi? Si nishakwambia achana na mimi, nikusamee kwa lipi unataka nikusamee?
Ni vile tu hasira. Lakini unajua mimi nakupenda sana mpenzi wangu. Naomba yaishe. Na vile vile kuna kiasi kidogo nimekuletea.
Ah? Hayo sasa ndo maneno tena. Masuala ya pesa au si?
Ndio.
Hicho kiasi kwanza kiko bei gani kwanza? Kingapi?
Ah, bwana uniamini? Please. Mimi nakupenda sana wewe mwanangu. Yaani hata sijui umenipa kitu gani. Yaani yote unanifanyia kwangu mimi ni mafuta.
Ah?
Lakini mimi naomba uniheshimu. Kwa sababu mimi najitoa sana kwa upande wako. Sasa vile nikukute kama vile naumia sana.
Nakutaja heshima. Fresh tu swali.
Kwa sitaona tena kitu kama kile.
Ah, hauwezi ukaona, unaonaje sasa? Wewe ndio unaniweka mjini, unaona unapendeza. Hii kupendeza kwa sababu yako. Kama usiwazi. Kwanza leo nakuheshimu. Wewe nakuheshimu, heshima juu, unajua? Toa basi mwokoto wenyewe, mwisho wake usahau hapa kumwagikana. Weke pesa huko basi.
Siwezi kusahau.
Ah. Hayo ndo mambo na mtu. Toa sasa mpa, sasa mpa, sasa mpa.
Shika hiyo.
Ah.
Mimi nikwambia jioni nakuja tena.
Au si? Ya jioni ndo.
Basi mimi naenda.
Ah. Asante.
Bye.
Poa.
Ugonjwa ulimwanzia alipokuwa shambani. Kwa hiyo mimi nilipokuja kupewa taarifa tu nikawahi faster, nikaja kumchukua nikampeleka mpaka hospitali. Lakini kitu kilichonishangaza, baada ya vipimo, daktari aliniambia kwamba mgonjwa hasumbuliwi na tatizo lolote. Sasa ilinishangaza sana, ilifikia stage mimi mpaka nilitaka kugombana na daktari. Nilizozana naye kiasi kikubwa.
Kwa sababu itawezekana vipi mtu asumbuliwi na ugonjwa wowote hali ya kuwa anaonekana kabisa anaumwa na kila wakati yeye mwenyewe analalamika kwamba anaumwa? Mimi nikaona udaktari hayupo sawa, kwa sababu hao madaktari wa vijijini mwetu hao ni madaktari feki. Mwingine kaishia sijui darasa la 7 anakuja anafanya kazi kama hizi. Sasa mimi nilichokiona, sisi tukae kwa kama familia tukusanye kiasi cha pesa tumpeleke mgonjwa kwenye hospitali za huko mbele mbele, hospitali kubwa kubwa, kwa sababu kwa wanavyoonekana hawa madaktari wa hapa kijijini.
Nyanya bege?
Nyanya 200.
Nazi pale?
Nazi 700.
Kakangu, leo mbona una bei?
Ah, mbona kawaida kila siku ndio nauzaga.
Sawa.
Nazi 700, nyanya za 400, kwa jumla 1100.
Shilingi 100 nataka kitunguu.
Unajua hata mimi nilipopigwa simu na dada nilishangaa. Mimi nimetoka huku juzi tu, nimemwacha mzee yupo salama, haumwi chochote. Sasa leo napigiwa, naambiwa bwana mzee wako anaumwa, amerudi nyumbani anakwawa. Oh, kasema nachoka mimi, nachoka mimi. Kwa nini? Ndio maana nikaja nikakimbilia uwito. Nimekuja hapa namkuta kweli mzee anaumwa. Na ukizungumzia swala la dokta kumpima baba kuonekana baba haumwi, unasema labda elimu zao za darasa la 7 za darasa la 4, lakini hilo jambo mimi nalipinga. Mbona hata wewe ushawahi kuumwa gono tukakupeleka wakakutibu wakakupima ukaonekana unaumwa gono wakakupa dawa, ukaumwa kwa swende tukakupeleka pale. Hata kipindi kile tulivyohisi una ukimwi tulienda ukapima ukaonekana hakuna. Wai leo waonekane madokta wa mchongo. Ila brother, hata mimi swala la kukimbia hapa kijijini kwenu kwenda kuishi Dar es Salaam, nilienda baada ya kugundua hapa kijijini kwenu kuna wachawi. Yaani hapa kuna wanga, kuna usda, kisikolo kwinyo. Sababu mzee akienda shamba akilima mpunga anapata viroba vingi. Baba akienda shamba akilima mahindi anapata viroba vingi. Lakini pia baba anaonekana ana watoto wengi, na watoto wengi hao wanaishi Dar es Salaam kama mimi nawakilisha ukoo. Ukoo wetu mzima hakuna mtu anaishi Dar es Salaam, ndo mimi. Maana mimi nikija hapa naonekana kama almasi, kama dhahabu imetoka Dar. Kwa hiyo mimi wazo langu, hiyo michango ambayo tutaichanga, tusimpeleke baba hospitali kubwa, bora tuangalie ubazi wa pili. Yaani namaanisha tumpeleke kwa mganga.
Ndio huyu hapa sasa.
Hey. Yeah. Shoga yangu. Yaani mimi kukaa huko kote najua mtu kweli. Kumbe malaya ndo huyu. Mwangalie vile. Che. Sasa shoga yangu leo umeatima. Kwa hiyo umetafuta wanaume wote. Umemwona bwanake rafiki yangu ndo mzuri eh. Sasa nikwambie hivi, leo tena nacho. Wewe malaya eh? Kwanza hivi unamwangalia nani? Mwangalie vile mashavu, mwangalie kama panya vile. We, mashavu baba yako. We, mwangalie vile. Toka.
Wewe umefanyaje? Yaani umepigaje pigaje hapo? Yaani wewe yanakwambiaje? Hii haijaisha. Nitakuonesha mbwa wewe. Mwenzako sura kama puto vile. Wewe nakwambia nitakuonyesha mpuzi wewe. Yaani wewe ni mbwa tu. Sikuogopi unasemaje? Njoo. Njoo.
Vipi?
Nimemkuta njiani anapigana na mwenzie. Kwa nimeamua nimrudishe nyumbani.
Anapigana?
Eh, ndio.
Aha. Wewe ilikuwaje mpaka ukaona anapigana?
Kaka, Nasra anatembea na mwanaume wangu Flaizo. Yaani anamchukulia mwanangu na ameamua kunipiga. Sasa nasemaje? Hii haijaisha. Yaani popote ninapokutana naye, mwendo utakuwa ndo huu huu. Yaani haiwezekani mwanangu anichukulie na kunipiga anipige.
Flaizo?
Ndio.
Ina maana Nasra anatembea na Flaizo?
Ndio.
Yaani Nasra gharama zote ambazo mimi ninazozitumia kumbe ananichiti. Nasra ananichiti. Wewe. Wewe.
Kwa hali yake sijui kama atapona, na watoto wake kutwa kugombania mapenzi. Hawa watoto mbona wana maana, hawa watoto wamejawa na laana. Baada ya siku kusonga mbele, mzee mtaalamu hali yake bado iko vile vile, hakuna nafuu inayopatikana. Kimtazama anatia huruma, watoto wake hawajui cha kufanya. Inafika muda yani mpaka nagombana wenyewe kwa wenyewe. Jamani, mzee mtaalamu, jamani, mzee mtaalamu yo, mzee mtaalamu, inasikitisha hali ya mzee mtaalamu yo, mzee mtaalamu, jamani, mzee mtaalamu yo, mzee mtaalamu, inahuzunisha hali ya mzee mtaalamu yo.